Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na Surat Maryam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kaf ha ya ain sad. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nidaan khafiya. Naam, hatutaweza kwenda zaidi ya hapo. Tumesema kafa ya ain sad, tumeelezea na tukasema kwamba hii dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, maneno haya hadha khabaru, habari gani hizi? Khabaru rahmati rabbika, habari za rehma za Mola wako ya Muhammad. Maneno haya ukiona kama hivyo rahmati rabbika, mara nyingi rabbika kama si mara zote ni dialogue inakwenda, si dialogue, ni kupashwa kwa habari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam directly kwa kutajwa yeye. Maneno haya baina first person singular na second person singular, Baina almutakallim walmukhatab, baina almutakallim mnenaji, walmukhatab mwenye kusikilizwa maneno. Rabbika, Mola wako ya Muhammad, Kwa hiyo wa rabbika wa rabbuka, kiapo pia. Kwa hivyo hapa baada ya kusema kaf ha ya ain sad, hii ni dhikr, ikiwa ukumbusho, ikiwa utajo na zaidi ukumbusho rahmati rabbika. Almaudhui yake ni kwamba ni rehma Mola wako mlezi ya Muhammad, basi wewe uidhukuru, uitaje, watu wapate kuelewa habari hizi. Rehma hizi zinakwenda kwa nani? Zenye kutajwa habari rahmati rabbika kwa yule abdahu Abdullah, kanaingereza kwa abdi, si msemaji ni Allah, sio anayeambiwa ni Mtume Muhammad, Na abdi Zakaria, nakasema abdahu. Sikiliza habari hizi, mara nyingi Mwenyezi Mungu anaeleza kama kwamba ni third person, mtu wa tatu. Unaposoma Al-Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, sema hivyo, mshukuru muhimidi Mwenyezi Mungu na mtukuze kwa sifa zake, halafu jionyesha udhaifu wako, sema iyyaka na'bud. Kwanza kaleta mfumo nani? Alhamdulillah, mwenye kustahili kuhimidiwa na kusifiwa nani? Allah. Nani? Yule Rahman, yule Rahim. Alhamdulillah, yeye ndio Rabbil alamin, yeye ndio Arrahman, yeye ndio Rahim, yeye ndio Maliki yawmiddin. Ingelikuwa mfano madha tunamtaja ni yeye watatu, msemaji ni Allah, lakini anakupa habari, anakupasha kuhusu yeye Allah. Alhamdulillah, sio hajasema alhamdulillah, sifuni la alhamdulillah. Kwa hivyo alafu aondoka, ilikuwa je, iyahu na'bud, ni yeye tuliyemwabudu. La, sasa baada ya kushakumjua sifa za Allah pale, alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin, umshamjua istihdhar rabb, unamhudhurisha katika nini? Katika dhihni yako, katika akili yako, na kujua nini alaka yako wewe na Mola wako, inakuwa mubashar. Sasa sema iyyaka na'bud, sio iyahu tena. Istihdhar inatoka kutoka third person kuja nini, baina first person second person, baina almukhatab na baina alghaib, unamhudhurisha inakuwa sasa hivi baina almutakallim wa huwa anta, kwa kuleta hii dua yako ni dua kubwa Al-Fatiha. Iyyaka na'bud, dua maana nini? Dua maana maombi pia. Iyyaka na'budu iyyaka nasta'in, haijawa tena iyahu. Kwa hivyo inatoka kutoka mfumo kuja mfumo. Na hapa anaelezea dhikru rabbika, dhikru rahmati rabbika, kumbusho wa rehma Mola wako, abdahu, Mola wako yeye anayemzungumza abdahu, mja wake Zakaria. Haijaja pale dhikru rahmati rabbika badala abdika, kwa hiyo inakuwa abdahu.
Ya mfumo wa ghaib, mwenye kuzungumza ni watatu, sawa. Kwa hivyo hapa rahmati rabbika abdahu, mja wake Zakaria. Sharaf, heshima kubwa kutajwa abdahu. Bali na hii rahma, kama utaitizama rahma, rahmati rabbika imeandikwa kwa nini? Imeandikwa kwa te iliyofunguka, sio iliyofunga. Taa maftuha, sio taa marbuta. Taa maftuha sio nini? Sio marbuta. Na ukitizama nyingi katika Qur'ani utaona rahma kwa taa iliyofungwa marbuta, lakini hapa rahmatu rabbika, imeshuka rehma Mola wako kwa taa maftuha. Na kama unavyosema, ikiwa inakuja rahma kwa taa maftuha, lazima iendane na lafdhu jalala, rahmatu rabbika, rahmatullahi wasi'a, kwa taa maftuha usiseme peke yake, kwa sababu kwanza unaweza ukasimama ukasema rahma kwa nyinginezo kwa taa marbuta, rahmatun rahma, lakini hii huwezi kusimama kwa sababu lazima kitu chenye kuendelea lazima taa maftuha, rahmatu rabbik, rahmatullahi. Na mfano wake katika taa chache za maftuha zilizofunguliwa katika Qur'ani utazikuta aya kama inasema inna rahmatallahi, lazima lafzul jalala, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, katika Al-A'raf aya 56, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Unaikuta aya nyingine rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bait, Surat Hud, katika Surat Hud anaambiwa Ibrahim, Nabii Ibrahim na Mola wake kwamba rahmatullahi wa barakatuhu, utaona rahmat maftuha, rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlul bait. Utakwenda katika Surat Maryam tunaikuta ya pili, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Unakwenda katika Surati Rum aya 50 Surati Rum aya 50 unaikuta te pia taa maftuha iliyofunguka, fanzur ila athari rahmatillah, fanzur ila, tazama athari, result ya nini? Fanzur ila athari rahmatillah. Kadhalika katika Surat Zukhruf, katika Zukhruf aya 32 inasema ahum yaqsimuna rahmata rabbik, imekuja rabbik na Allah na Rabbi zote lazima lafzi jalala iwepo. Ahum yaqsimuna rahmata rabbik, kwani wao ndio wenye kugawa rehema za Mwenyezi Mungu, riziki na wengineo. Nahnu qasamna bainahum maishatahum. Alafu inakuja wa rahmatu rabbika khair, wa rahmati wa rahmatu wa rahmatu rabbika, inakuja hapa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Lakini wakati mwingine inaweza kuwa lafzi jalala ipo, kama qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, ta marbuta, la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba. Kwa hivyo ni kesi kidogo, haya kidogo sana, kama si saba sijui ngapi, ambazo zenye kutumia te iliyofunguka ta maftuha, lakini nyingi yakhtasu bi rahmatihi man yasha, kwa sababu te iko kati, lazima uhitaji itakuwa maftuha. Bi rahmatihi man yasha. Au unakuta aya mfano ni atani rahmatan min indihi, Surat Hud pia atani rahmatan ta marbuta iliyofungika. Au unakuta katika aya nyingine bushran bushran baina yaday rahmatihi walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu Hizi zinakuja te katikati kwa sababu ndio lazima iwe imefunguka, lakini hasa ingekuja bila he wa rahma, ingelikuwa ta marbuta. Am indahum khazainu rahmati rabbik, te marbuta. Qul bifadlillahi wa birahmatihi, te imekuja kati, kwa hivyo imefunguka, lakini hasa ungeliifunga ingelikuwa kuna he eh? Lakini unaona, qul law antum tamlikuna khazaina rahmati rabbi, imekuja taa marbuta. Kwa hivyo masala kwamba iko taa maftuha na taa marbuta, kama alivyosema, ikiwa taa maftuha mara nyingi inakuwa nini? The long awaited thing, kitu kinangojwa siku nyingi. Nabii Ibrahim na kupata mtoto, kuna rehma iliyofunguka. Kuna kama hii rahmata rabbika ya Muhammad kwa Zakaria kupata mtoto baada ya kusubiri na utu uzimani tena ndo kapewa, na sababu zote za kupata mtoto zishaondoka. Kwa hivyo hilo ni moja. Ama rahmat nyingine ta marbuta mara nyingi inakuwa kitu ambacho kitakuja kutokezea baadaye, still to happen, yani sio bado hata ikija bila Allah, bila lafdhul jalala. Kwa hivyo kitu rehma ambayo inayongojewa, sawa. Na tukiendelea dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Kwa nini kawa rahma? Kwa sababu kitu hichi katunikiwa bwana huyu Zakaria baada ya kuomba siku nyingi, na kwamba Mwenyezi Mungu amemtakabalia. Rehma gani? Bila shaka kupewa mtoto. Alikuwa akimwomba sana, na katoa sababu kwa nini anataka mtoto, sio sababu za kidunia. Kwa hivyo hapa, kwa nini kawa rahmat rabbika ya Muhammad? Kwa sababu jambo nataka kufanya ni rehma kutoka kwangu, anasema Mwenyezi Mungu. Jambo hili linakuwa khariqun lilada, kitu ambacho hakitaki asbab. Kitu hichi dalili kutuonesha talaqat nini, alqudra alilahiyya, ukamilifu kabisa wa qudra ya Mwenyezi Mungu kwamba anaweza kufanya jambo lolote. Kwa rehema zangu tutampa mtoto, jua umri wake, na kwa hiba kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kama alivyosema Nabii Ibrahim, alhamdulillahi alladhi wahaba li, aliyenipa unyenye, aliyenitunikia hiba, sio jaiza kwamba yajuzu kupewa kwa sababu ya kitendo kikubwa kimuhimu alichokifanya. Hii bure bure kapewa, yahabu liman yashau inatha, kwa sababu Mwenyezi Mungu anamiliki kila kitu, wa yahabu liman yashau dhukur, taelezea baadaye. Lakini hapa tukitizama kwamba hii ni hiba kutoka kwa Mwenyezi Mungu, alhamdulillah alladhi wahaba li ala alkibari, jua utu uzima wangu pale pale, sababu kama hivi utu uzima wangu, mwanamke kufikia hali ya utasa, mwanamume kishakuwa mzee pengine labda kwa sababu maji yake hayana nguvu ya kuweza kupatikana ile reaction baina ya maji mawili, pengine mwanamke kishafikia stage ya menopause, kishafika kwamba nini stage ya kwamba si wakati wa kuzaa khalas. Yale mayai yanakuja kwa ajili ya kubeba maji ya mwenziwe yakafanya mtoto, yashakuwa dhaifu, wala hayatoki tena, sita. Kuna mambo mawili, kujaliwa kwa ni tasa na kufikia umri kwamba khalas nini imeshakuwa deactivated hali ya nini ya kuweza kushika mimba. Sasa Nabii Ibrahim kasema ni hiba, kwa sababu sina hodari wangu wote isipokuwa kwamba nilikuwa nikikuomba sana tu, na hii dalili kwamba omba usiogope, idh nadha rabbahu nidaan khafia, tutakuja kuelezea ya tatu hapa. Na Nabii Ibrahim, alhamdulillah alladhi wahaba li ala alkibari Ismail wa Ishaq, wote wawili hapa watoto zimani, na anahakikisha inna rabbi la samiu, inna la hakika bila shaka, taukid, inna rabbi la samiu dua. Alhamdulillah alladhi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaq inna rabbi la samiu dua. Sasa ndio kwamba in shakartum la azidannakum, sio kila ukishukuru Mwenyezi Mungu anakupeni zaidi. Kwa hivyo sasa hivi naomba jingine, hiyo ushanipa si ushanipa watoto, rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati, nataka yote ya kheri, nijalie wenye kusimamisha sala mimi na dhuria yangu na watoto wangu na vizazi vyangu, akina Ismail na Ishaqa na Yaqubu na Yusuf na wengineo wanakuja katika nini, mitume ya Bani Israili wote katika dhuria naingia. Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati Rabbana taqabbal, sio sali tu, wataqabbal dua, lakini hajasawa zile rabbana ighfirli waliwalidayya walilmu'minin, na waumini wote wanaingia katika kuombewa maghfira na Nabii Ibrahim yauma yaqumu alhisab, siku ya Kiyama. Kwa hivyo hapa tukizungumza kwamba talaqat alqudra ilahia binisba li Zakaria, na kwamba Mwenyezi Mungu amejalia kila kitu kitendeke kwa sababu, tunasema natural phenomena, lazima ijitokezee iliwe hivi. La, kwa Mwenyezi Mungu asbabu zinawekwa pembeni, almusababat anafikia kwenye musababati bila kuingia katika asbabu. Sababu kaweka kwa ajili ya ulimwengu uende hivyo. Asiseme mtu akana mimi nina nguvu kama Mwenyezi Mungu akasema mimi naweza kufanya hivi. Lakini wachia hao ma-agnostics na ma-atheist wanaokataa kuamini kwamba yuko Mungu, wasema kila kitu anataka kuelezea scientifically, anataka kila kitu. Sasa wewe jitazame wewe scientifically yako, unasema wewe umeumbika vipi? Hiyo nini? Hiyo physiology ya mwili wako inatendeka kazi, mashine gani umetia? Lete sayansi yako tumie. Wa fi anfusikum, tazame nafsi zenu, tazame miujiza. Elezea ndege watairu safat, vipi anaweka mabawa kasita katika hewa asidondoke, na tutasema kuna force of gravity, au sio? Vipi anaweza kaa muda kitambo akenda, sio kidogo tu, kafanya kitu, kapiga migo, hapana, hajafanya chochote, kanyosha mbawa zake na huyo safat. Wayaqbid, anapopiga safati wayaqbid, Alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fi samawati wat-tayru safat. Pia tama maftuh hapa lazima itajite. Kullun qad alima salatahu wa tasbiha, kwa sababu hawa wanyama, vidudu, viumbe hivi visiokuwa binadamu wote wanajua namna gani ya kumsabihi Mwenyezi Mungu na kumtakasa. Naam. Kullun qad alima salatahu, sala si lazima sala kurukuu na kusujudu, salata sila baina yao na Mola wao wa tasbiha na kumtakasa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kudra ilahia kajalia lilkaun, ulimwengu wote, the whole universe iende kwa asbab, lakini isije kwamba hizi asbab ikakuingia kichwani mpaka ukafitinika na kuingia katika mtihani mkubwa katika asbab, ukasahau kwamba Mwenyezi Mungu yastatiu an yuatiluha, akasababisha nini? Technical fault kama unavyosema, akasababisha nini? Kuzibatilisha na kuharibu asbabu zote, mwisho mfukulizi kama nini, akaleta musababati bila kupitia njia ya asbabu. Na hapo tunaingia katika nini? Katika masala kwamba utukufu wake unaonekana Mwenyezi Mungu katika kuumba dunia na kuumba binadamu biduni asbab. Kwa chini moja 25%, 75% tena hiyo moja yenyewe yahabu liman yasha. 75% kajalia kumleta binadamu Adam bila mama wala baba, akamleta Hawa bila nani? Bila mama. Akamleta Isa alayhi salam bila nini? Bila baba, kwa mama tu, Maryam ibnat Imran. Akasema na hii moja ili muwe mna watoto, kwa sababu angelikuwa jeka sababu basi hiyo wenyewe mtoto anakuja, mwanamke kazaliwa akafika miaka umri kadhaa, mara huyo kashika mimba kadhaa. La, kuna hikma kubwa kwa nini kwamba lazima waoane na ushahidi uwepo kwa watu kwamba huyu kaolewa fulani, kishapata tahsin, kishapata ngome kwamba huyu ana mumewe, asije kaja mwingine akaenda kaoa bila na kwa hivyo ndoa zinatangazwa na washahidi wanakuwepo na akdi inawekwa, kufungana mfungamano mkubwa, mithaqun ghalidh, kama mtakaa umri utakaokaa na mke na mume, mkikaa miaka 60, 70, 80, 90 pamoja, kila mmoja mpe haki yake mwenzie. Kwa hivyo yule mwanamke khalas atafuta mwingine. Inapotokezea kuna kazaliwa mtoto kwa heshima na adabu na furaha na sharafu, wanatangazia anjoo mtoto mwanamke bila kuolewa akashika mimba namna gani anapotumia.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kaweka asbabu kwa ya ayuha nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila, nikujalieni kwa kuoana na mkaeneza mkaenea katika ulimwengu uliokumbeni. Basi pia la kul ya nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, tumesoma sura Hujurat ile aya, la ile katika kuumbwa kwa hikma. Lakini hii hasa Mwenyezi Mungu anaelezea namna gani mmekuja nyinyi duniani. Ya nasu taqu rabbakum, inahitajia takwa kubwa. Alladhi khalaqakum min nafsin wahida, mjue nyinyi nendeni nyuma mpaka mtafika kwa mtu mmoja. Mlivyo sasa hivi mmekuwa multiplied mkafika in billions idadi. Rudi nyuma miaka 100 nyuma, rudi miaka 500 nyuma, rudi ya idadi waliokuwa siku zile. Mtu anaishi katika generation yake na ya pili na ya tatu, akaona alipofika miaka 70 umma ulikuwa miaka 50, 60, 70 nyuma ulikuwa idadi gani na leo kwa idadi gani, namna gani multiply. Kwa hivyo rudi in reverse direction, eh? Reverse direction itakupeleka mpaka karne ya ngapi? Karne ya 10 nyuma, karne ya 20, kama toka utakuja wewe inapungua inapungua mpaka inafika nani? Kabaki Adam. Asia kullukum min Adam wa Adam min turab. Na Adam katoka min turab. Na Mwenyezi Mungu kamuumba inni ja'alun fil ardi khalifa. Kwa hivyo hizi asbab nakajalia asbab kwamba mtu na mwanamke na mume lazima waone, na pia kupata mtoto hiba kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lillahi mulku samawati wal ardh yahabu liman yasha inathan wa yahabu liman yasha dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, ajalia watoto wa kike watupu, wanaume watupu, au wachanganyike watoto wanaume kadha na watoto wa kike kadha. Na ilibakia hali nyingine, wayajalu man yashau aqima, aluqm kwamba ni tasa asiweza kuzaa. Kwa hivyo hizi ni kutoka ni hizi za wake za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anaumba anavyotaka. Alasbabu za kupata mtoto kama aliweka ikajalia hiyo sababu ili iwe ndio kitu cha kukuhukumieni katika jamii, kwamba lazima mtu aoe na huyu aolewe ili wapate watoto, watazama watoto wao. Akatia rehma katika baba na mama kwa kuweza kuwatazama watoto wao mpaka wanakuwa. Kwa hivyo iko asbabu alizoziweka Mwenyezi Mungu na sheria alizoweka Mwenyezi Mungu ni moja tu, lakini tatu zote biduni asbab. Na kafunga the only way na kumultiply watu wakawa wengi katika ulimwengu ni kwa njia hizi nne: waje kwa baba na mama, bila baba, bila mama, bila baba wala mama. Hizi tatu hamwezi nyinyi kufanya, hizi zinakwenda biduni sababu. Kwa hivyo hiyo moja ndo mmeachiwa nyinyi iwe ni hukumu kwenu nyinyi, mtahukumiwa kwa yale mnavyokwenda, sawa eh? Lakini Mwenyezi Mungu yakhluqu ma yasha, eh? Kwa hivyo na ukitizama masala kwamba Mwenyezi Mungu atoa mifano kadha bila sababu, ukiacha kuumbwa kwa Adam na Isa na Hawa, akajalia nini kuua, kuchinja, kama baba Adam, arini kaifa tuhyi mauta qala lam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi, kaambiwa khudh arba'atan min at-tayr, chukua ndege wane, fasurhunna ilaik, wakae kwako walee mpaka wakujue vizuri, kwa hiyo mbio wanakuja, eh. Alafu jaal thumma jaal ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma ad'uhunna, kisha waite yatinaka sa'ya, wanakujia mbio wale wale, ili ujue kwamba sio wengine. Na hiyo inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ni Aziz, Mwenyezi Mungu ni Hakim, Mwenyezi Mungu ni yafalu ma yurid, wallahu ala kulli shay'in qadir. Na kisa cha nini? Kisa cha au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, mji wote dead kabisa. Anauliza mtu rajulun salih huyu, anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha, kaifa atahuisha? Utakujua kwanza nakufisha, faamata Allahu mi'ata am, kisha akamfufua, thumma bathahu, akajalia vitu aliokuwa navyo kama kwamba ndo kwanza kaweka nusu saa au masaa mawili ya nyuma, na vitu vingine akaonyesha kwamba kaishi miaka 100. Thumma bathahu qala kam labista, umekaa muda gani? Qala labistu yawman au ba'da yawm, one day or part of the day, baadhi yawm, sehemu tu ya siku. Qala bal labista, hajasema uongo, sema kweli. Mtu anayelala life yake actually ina sita, kwa sababu siku ya Kiyama yuqsimu almujrimuna, Wa yawma taqumu saa yuqsimu almujrimun, wataapa wakosefu ma labithu ghaira saa, hawajaishi duniani huko walipokwenda wakafa wakazikwa kabla saa, kwa sababu saa yako inasimama pale, unarakibisha tena unafufuliwa, unaanza day one. Day one kuzaliwa na day one baada ya kufufuliwa. Kwa hivyo wakati hii unakuwa saa kwako haina maana, haina value. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akaambia, tizama, unzur ila taamika wa sharabika, vile vile fresh lam yatasanna. Sasa hivi unzur ila himarika, mnaona punda huyo, mafupa matupu, ja'alaka ayatan linnas, yote biduni sababu hizo. Huyo akarudi tena. Na kadhalika Nabii Ibrahim kutolewa bila kutoka katika moto bila kuungua, biduni sababu, kwa sababu asbabu inasema moto unguza, lakini Mwenyezi Mungu katoa amri ya nar kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Bardan, usimtie joto katika AC yupo, Wa salama, usimunguze, na hizo kamba alizofunga zote zitababuka, lakini yeye atabakia vile vile. Angelitaka Mwenyezi Mungu angejali asiweze kumkamata bila sababu, itaonyesha utukufu wake hapo. La, akakimbia bwana, watoto wanakimbia wakitaka kukamatwa, sio huyo kapanda chombo gani hapo, yuko nchi nyingine kabisa. Angelitaka angelijalia kwamba nini asingeni au yeye kataka akamatwe avurumishwe katika moto mkali, halafu kisha atoke vile vile, ili ionyeshe kwamba anaweza kumnusuru anayemtaka. Na kadhalika Nabii Isa kutengeneza kufinyanga udongo, akasema biidhnillah kun tayran biidhnillah, fayakunu tayran biidhnillah, au kama Nabii Ibrahim, Nabii Musa na fimbo yake kugeuka nyoka. Haya yote haya ni katika mambo ambayo kwa Mwenyezi Mungu ana asbab. Kadhalika masala Nabii Ibrahim kupata watoto, kadhalika rahmata rabbika ya Muhammad abdahu Zakaria, kwa kumjalia nini kupata mtoto wakati anahitajia mtoto. Na Mwenyezi Mungu kila kitu anakipeleka kwa hikma. Na ukitizama hii Surat Maryam na kule hunalika Bibi Maryam chakula ukipata wapi? Kuna mwanamume akuletea nini we? Matunda siku za baridi unaona siku za joto, matunda siku za joto unaona baridi. Anna laki hadha? Qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha bighairi hisab. Miujiza pia. Akasema kweli. Karudi mbio kwenye mihrabu yake, hunalika daa Zakaria rabbahu, akataka mtoto. Akashuka nini malaika kumwambia utapata mtoto, mtoto huyu mwite Yahya. Kwa ufupi, lakini urefu zaidi imekuja hapa kueleza visa viwili vya Zakaria pamoja na nani? Pamoja na Bi Maryam katika mwanzo wa sura hii kuelezea. Lakini kabla hikma kwamba kabla kuanza Maryam, kwanza umelitoa Zakaria, kwa kuwa Zakaria kaja kabla Maryam na yeye ndio aliyomlea Maryam, na visa viwili vinafanana kwamba vyote viwili kwa miujiza. Miujiza kwamba sababu za kupata mtoto, asbabu zimekwisha, zimesha haribika. Kwa hivyo the only thing iliyobakia ni kwamba nini? Bighairi sababu. Na tena kanaomba sana, tena kuomba kwake khafia kwa siri kabisa. Haya, inshallah tutakuja kueleza kesho, tutamalizia hapa aya ya pili na kuendelea na aya ya tatu inshallah. Hadha wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.